Mojawapo ya swali ambalo wajawazito wengi sana wamekuwa wakiniuliza ni kuhusiana na unywaji wa Grand Malt katika kipindi cha ujauzito. Wengi wamekuwa na craving ya Grand Malt katika kipindi cha ujauzito na wanauliza, je, unywaji wa Grand Malt una athari? Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba mtu anayekunywa Grand Malt mimba yake inaweza kuharibika au ikatoka, na wengine wamesema mambo mengi sana kuhusiana na somo hili, kuhusiana na unywaji wa Grand Malt katika kipindi cha ujauzito. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Kuhusiana na unywaji wa Grand Malt katika kipindi cha ujauzito, kiukweli hakuna shida yoyote ya mama mjamzito ambaye anakunywa Grand Malt. Wengi wamekuwa wakipenda sana kunywa Grand Malt katika kipindi chao cha ujauzito kwa sababu ina asili fulani inayopelekea wajawazito wajisikie furaha na waweze kula. Hata kama mjamzito unakuta anashindwa kula vyakula baadhi, lakini anapokunywa Grand Malt anajisikia vizuri na anaweza kunywa nyingi sana. Sasa Grand Malt kwa kawaida tunasema kwamba ni non alcohol, kwa maana kwamba ni kinywaji ambacho hakina pombe ndani yake. Ni kweli kwamba mama mjamzito hautakiwi kunywa pombe katika kipindi cha ujauzito. Unapokunywa pombe katika kipindi cha ujauzito, inawezekana mwanzoni mwa ujauzito, inawezekana miezi mitatu ya katikati ya ujauzito, miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, inaweza ikapelekea changamoto kwa mtoto wako. Unaweza ukajifungua mtoto ambaye atakuja kuwa na shida. Irudi kwenye swala la Grand Malt, Grand Malt sio pombe. Grand Malt ni kinywaji ambao ni non alcohol, hakina pombe ndani yake. Kwa hiyo mtu anayekunywa Grand Malt au mama mjamzito kama anakunywa Grand Malt, hakuna shida, hauwezi kufanyisha shida za Grand Malt na pombe katika kipindi cha ujauzito. Kuna baadhi ya makampuni ya Grand Malt ndani yake yameweka madini chuma, kuna wengine wameweka folic acid na kuna baadhi ya vitamini. Kwa hiyo mama mjamzito unapokunywa aina hizo za Grand Malt, mama mjamzito unaweza kukuta anapata vitamini nyingine, kwa mfano vitamini B6, ambao vitamini B6 ni muhimu sana kwa mama mjamzito kwa sababu kwa wale ambao wanapata kichefuchefu katika kipindi cha ujauzito huwa inapunguza ile hali ya kupata kichefuchefu, lakini pia inasaidia na mambo mengine mengi. Lakini kuna baadhi wameongeza baadhi ya madini chuma ambayo ni ya muhimu sana kwa mama mjamzito. Unajua kwamba mama mjamzito kutokana na mabadiliko ya kipindi cha ujauzito, mama mjamzito anahitaji madini chuma mengi sana ili kuhakikisha kwamba damu yake inakuwa vizuri ili iweze kusafirisha hewa safi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mwili, hususan maeneo ya mji wa uzazi ambako mtoto yupo. Lakini pia matumizi ya hizi Grand Malt katika kipindi cha ujauzito ndani yake huwa na baadhi yao huwa wanachanganya na folic acid ambayo ni ya muhimu sana kwa mama mjamzito, hususan miezi mitatu ya mwanzoni, ambayo inazuia mtoto kupata mtoto ambaye, au unaweza kujifungua mtoto ambaye mwenye mgongo wazi au kichwa wazi na ikaleta shida katika maisha yake ya mtoto. Lakini pia mtu anayetumia Grand Malt ndani yake tunajua kwamba kuna sukari nyingi ambayo tunasema kwamba sukari hii ambayo inapatikana ni glucose, na glucose ni muhimu kwa mama mjamzito kwa sababu inamuongezea awe na nguvu na inaongeza nishati mwilini katika kipindi chake cha ujauzito. Matumizi ya Grand Malt kwa mama mjamzito, tunapoanza kuzungumzia kuhusiana na matumizi haya, unatakiwa kutumia kwa kiasi. Kuna watu ambao wanapata craving na wanakunywa sana, anaweza kanywa vile vikopo hata vikopo 6 7 kwa siku. Sasa hivi si vizuri katika kipindi cha ujauzito kwa sababu ile sukari nyingi, wakati mwingine kuna baadhi ya tafiti zimefanyika ambazo si rasmi au hazijaweza kuthibitisha vizuri, lakini zinaonyesha kwamba mtu ambaye anatumia vinywaji vitamu vitamu katika kipindi chake cha ujauzito, mwisho wa siku anaweza kaja kujifungua mtoto ambaye anakuwa na uelewa mdogo au anakuwa na ile cognitive ndogo kuliko ukilinganisha na mama ambaye hatumii vinywaji ambavyo vina sukari au vyakula ambavyo vina sukari kwa wingi katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo matumizi ya vinywaji hivi unatakiwa utumie kwa kiasi, kiasi kidogo tunaweza kutumia, sio kunywa kupitiliza. Kupitiliza unakuwa unaleta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito, lakini pia haifai kiafya. Lakini pia tukumbuke kwamba kwa wale akina mama ambao wanakuwa na kisukari katika kipindi cha ujauzito hawatakiwi kutumia vinywaji hivi kwa sababu vina sukari nyingi, ambao mwisho wa siku inaweza kuleta changamoto kwa yule ambaye anakuwa na kisukari, ikaongeza sukari au ikasababisha spike ya sukari katika kipindi chake cha ujauzito, na mwisho wa siku ikawa uwezo wa kudhibiti ile sukari au kuweka katika kiwango sawa, na hata kama anatumia dawa kunakuwa na changamoto kwa sababu ya sukari nyingi ambayo inaongezeka, kwa sababu vinywaji hivi mara nyingi vinaongeza sukari nyingi sana ambayo inakuwa ni hatari kwa mama mjamzito. Unapokunywa pombe katika kipindi cha ujauzito, inawezekana ni mimba ya mwanzoni mwa ujauzito, inawezekana ni mimba miezi mitatu ya katikati ya ujauzito, miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, inaweza ikapelekea changamoto kwa mtoto wako. Unaweza ukajifungua mtoto ambaye atakuja kuwa na shida, au unajifungua mtoto ambaye ana shida tunaita ni fetal alcohol spectrum disorder, ambao ndani yake kunakuwa na fetal alcohol syndrome au partial fetal alcohol syndrome na shida nyingine nyingine ambazo zinaweza zikatokea kama birth defect. Kwa mfano, unaweza ukajifungua mtoto ambaye ana kichwa kadogo, au wakati mwingine mtoto ambaye anakuwa na hii lips ya juu inakuwa ni nyembamba sana. Kuna wengine wanakuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea huko usoni. Kuna maumbile mbalimbali ambayo mtoto unaweza kujifungua akawa na shida hiyo. Lakini wakati mwingine unaweza kujifungua mtoto ambaye anakuwa na uwezo mdogo wa kufikiri, au wakati mwingine anaweza kawa na mtindio wa ubongo na vitu kama hivyo. Unaweza kujifunza zaidi kwenye video yangu ambayo nimeelezea kuhusiana na athari za unywaji wa pombe katika kipindi cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwanzoni wa ujauzito. Unaweza ukaclick suggestion hapa juu ukasikiliza video hiyo kuhusiana na athari za Unywaji wa pombe katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia tukumbuke kwamba kwa wale ambao wanatumia soda, kuna soda za aina mbili nilizungumzia, Pepsi na Coca-Cola. Lakini pia kuna vinywaji vingine kama energy nilizungumzia na athari zake katika kipindi cha ujauzito. Mama mjamzito hauruhusiwi kabisa kunywa energy, na kuna video ambayo nilizungumzia kuhusiana na unywaji wa energy katika kipindi cha ujauzito. Unaweza ukaklik suggestion hapa juu na ukasikiliza video hiyo kuhusiana na matumizi ya energy katika kipindi cha ujauzito. Pombe hairuhusiwi, lakini pia kuna soda kwa mfano Coca-Cola na Pepsi unatakiwa kama unatumia kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu zina kafeini, na kafeini mwisho wa siku inapelekea changamoto kwa mama mjamzito. Tunasema kwamba hauruhusiwi mama mjamzito kunywa kafeini kiwango kikubwa sana. Unataka kunywa kiwango cha kiasi tu, hautakiwi kuongeza kiwango kikubwa sana cha kafeini katika kipindi chako cha ujauzito. Hiyo inaenda kuleta athari tumboni kwa mama mjamzito. Pia unaweza kusikiliza video kuhusiana na unywaji wa soda, hususan nimezungumzia Pepsi na hizi soda nyeusi kwa maana kama Pepsi na Coca-Cola ambazo ndani yake huwa zinakuwa na kafeini. Unaweza ka click suggestion hapa juu na ukapata video hiyo.
Je, mjamzito anatakiwa kula vyakula au vinywaji ambavyo vinakuwa na kafeini? Jibu ni ndio, lakini ni kwa kiasi. Kuna kiasi ambacho American College of Obstetricians and Gynecologists imeweza kusuggest kwamba mjamzito atumie kiasi gani cha kafeini katika kipindi chake cha ujauzito. Kiwango ambacho kinatakiwa kuweza kutumia katika kipindi chako cha ujauzito kisizidi miligramu 200. Yaani unapokuwa unatumia chakula au kinywaji chochote ambacho kina kafeini kisizidi miligramu 200, kwa sababu kikizidi miligramu 200 kinaweza kuleta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa tunasema kwamba chai ya kawaida yenyewe inakuwa na kikombe cha chai cha kawaida kinakuwa na miligramu 35 hadi miligramu 45. Kahawa yenyewe inakuwa na kiwango kikubwa zaidi. Kuna kahawa ziko aina tofauti tofauti, lakini inaweza kawa na kiwango cha miligramu 40 mpaka miligramu 300. Na soda ya chupa ya Coca-Cola inaweza kawa na miligramu 30 mpaka miligramu 40, au Pepsi pia inaweza kawa na kiwango hicho hicho ambacho Coca-Cola inakuwa nacho, vinatofautiana kiwango kidogo. Pia kuna vyakula kama chocolate pia vinakuwa na kiwango fulani cha kafeini, lakini energy drinks zenyewe zinakuwa na kafeini kiwango kikubwa kidogo, ambayo inaweza kaanza na unaweza kukuta miligramu 70 na kuendelea. Sasa kwa mjamzito unatakiwa kutumiwa kiwango cha miligramu 200 kwa siku, na usizidishe kiwango cha miligramu 200 cha kafeini katika kipindi chako cha ujauzito, kwa sababu kafeini huwa inaleta athari fulani kwenye mwili au inaathiri mwenendo mzima wa mwili, hususan kwenye damu na mapigo ya moyo. Sasa madhara makubwa ambayo mjamzito kama atatumiwa kiwango cha zaidi ya miligramu 200 katika kipindi chake cha ujauzito kwa siku, anaweza kupata changamoto. Moja wapo ya changamoto ambazo anaweza kaja kupata mjamzito ni maumivu ya kichwa. Unakuta mjamzito anatumia kafeini na unapata maumivu ya kichwa. Na hii inaweza kupata kwa dalili hii inaweza kupata mtu yoyote yule, ukiachana na mjamzito. Ni pia mapigo ya moyo kwenda mbio katika kipindi cha ujauzito. Unakuta unatumia kafeini na mapigo ya moyo yanakwenda mbio, na mwisho siku unajiuliza kwa nini katika kipindi chako cha ujauzito mapigo ya moyo yanakwenda mbio kuliko kawaida. Jambo lingine ni kujifungua kabla ya wakati. Kuna baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakijifungua kabla ya wakati, na wakati mwingine wanajifungua watoto ambao wako chini ya kilo ambazo zilitakiwa mtoto huyo kuweza kujifungua kuwa na kilo ambazo alitakiwa kuwa nazo katika kipindi fulani cha ujauzito au umri fulani wa ujauzito.
Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na changamoto za ujauzito. Changamoto kubwa ambayo mama wengi wanapata ni kuhusiana na kichefuchefu na kutapika katika kipindi cha ujauzito. Unaweza ukaklik suggestion hii hapa na ukasikiza video hiyo kuhusiana na namna gani utaondokana na kichefuchefu katika kipindi chako cha ujauzito, lakini pia fanya nini ili uweze kupata usingizi wa kutosha. Pia unaweza ukaklik suggestion hapa chini kidogo na ukaipata video hiyo na ukaisikiliza jinsi gani uweze kupata usingizi wa kutosha katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapa chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.